Inuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za wakati huu, habari za kuamka na hata habari na wewe ambaye yamkini umekuwa ukiendelea kufanya kazi na hata kutumika mahala popote kwa ajili ya Bwana. Namtukuza Mungu kwa ajili yako. Hakika Mungu ni mwema. Naamini ni wakati mzuri kabisa wa sasa kwende kuelekea usoni pa Mungu kuweza kutengeneza, kuweza kuomba, ili hali tukijua kwamba yupo yule mwovu shetani, yule adui ambaye anapambana na kusudi la Mungu ambalo Mungu alilinua juu yetu, nasi hatuna budi kuomba ili kusababisha yeye aweze kuanguka na sisi tuweze kuinuka na kuweza kushinda. Na ukikumbuka kama ilivyotokea kwa wana wa Israeli mbele ya Balaki na Balaam, Balaki alipotaka wana wa Israeli walaniwe, naye Balaam Mungu akakitumia kinywa chake kuweka baraka na hata kuweka ushindi mbele ya wana wa Israeli. Ndivyo itakavyokuwa leo, ndivyo Mungu atakavyoinuka leo, na hata vinywa vya adui zetu vyote ambao vinatamka mabaya na mioyo ambayo imekusudia kufanya mabaya ikaweze kufanya mema, ikaweze kufanya mema, yale mabaya yao yageuke kuwa mema juu yetu, ili sisi tuweze kusonga mbele. Maana yeye wamekuwa vikwazo katika maisha yetu, lakini tutakwenda kuondoa vikwazo hivi, tutakwenda kuwasha moto ambao utakwenda kuwaka kabisa na kuondoa vikwazo na kuondoa mabaya yote ambayo yanainuka, ambayo yanasimama kabisa kutondolea baraka zetu. Tutakwenda kuomba sasa. Omba kwa imani, omba kwa ajili ya Bwana na Mungu aonekane kwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako e Bwana, ninakutukuza, ninakutukuza. Ninasema asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni neema e Bwana. Naliinua jina lako Mtakatifu, naliinua jina lako Jemedali. Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni nguvu. Ninasema asante kwa ajili ya sasa, asante kwa ajili ya hii neema ambayo Mungu nimeiona leo. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Mungu tazama, umenipa pumzi, umenipa uhai, umeniamsha tena e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya yote haya Bwana ambayo Mungu nayasikia kutoka kwako Bwana, nimeyaona kutoka kwako, na hata Baba nayaishe leo katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mbele za uso wako nimesimama Baba mbinguni, ninaomba rehema Bwana, ninaomba msamaha Bwana, ninatubu Yesu Kristo, ninatubu Baba mbinguni, ninatubu mambo yote Bwana ambao Mungu nimeyafanya. Hata wakati wa kulala kwangu, roho yangu yamkini Bwana imetumika kula ambako hakuna kusudi, hakuna hatima yangu, bali imekuwa ndani ya giza, imekuwa ndani ya uovu na hata imenajisika Bwana. Ninaomba rehema Bwana Yesu. Ninaomba toba Mtakatifu, ninaomba toba Yesu Kristo, ninatubu e Bwana, ninatubu jemedali, ninatubu Mungu Mwokozi, ninatubu jemedali, jemedali mbele za uso wako Bwana Yesu. Naomba utakaso Mtakatifu, naomba utakaso Yesu Kristo, naomba mtakaso Bwana, unitakase kwa damu yako, unitakase Baba mbinguni, unitakase Yesu Kristo, unitakase Mungu Mwokozi, neno lako likanenwe tena ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wangu e Bwana, nikaone uzima tena, nikaone kibali tena, nikaone jina jipya Bwana, ukazungumze ndani yangu Bwana, ukanene ndani yangu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaliita jina lako Bwana Yesu, ninaita nguvu zako e Bwana, naita neema yako Mtakatifu. Mungu ukasimame tena, maana baraka amekuja kwenye maisha yangu Bwana. Wako watu Bwana waliobeba moyo wa Balaki, wamesimama mbele yangu Bwana ili kunena laana, ili kunena mabaya, na wengine walinena, na wengine wamefanya uovu, wengine wamefanya uchawi, wengine wametambika, wengine wamemwaga damu kabisa, wengine wamenuiza kwa habari za kuanguka kwangu, wamenuiza mauti.
Wamenuiza mabaya, wamenuiza uharibifu wote, wamenuiza mabaya, wamenuiza uovu wao, wamenuiza giza lao, wamenuiza mabaya yao, wamenuiza utasa, wamenuiza uovu wao, kwa damu na kwa jina Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesimama tena e Bwana Mungu kuondoa kabisa, maana Balaamu kinywa chake ulikitumia Bwana ili sasa kiwe baraka kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama ilivyokuwa kwa Balaamu ndivyo itakavyokuwa kwangu sasa, ilivyokuwa kwa wana wa Israeli ndivyo itakavyokuwa kwangu sasa, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, nasitisha kila mharibifu, nasitisha kila nguvu, kama ilivyoandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila ambacho kilitamkwa na kisitimie sasa, kila ambacho adui zangu walikitamka juu yangu kisitimie juu yangu tena, kwa jina Yesu Kristo. Walitamka utasa usitimie juu yangu, walitamka magonjwa visitimie juu yangu, walitamka kuanguka visitimie juu yangu, walitamka aibu isitimie juu yangu, walitamka ajali isitimie juu yangu, walitamka mauti isitimie juu yangu, haitotimia kwa jina Yesu Kristo. Walitamka maovu, walitamka uharibifu, walitamka hofu, walitamka woga, walitamka hasara, walitamka anguko, nami vyote naviondoa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Naondoa kabisa uovu wote, naondoa kabisa giza lote ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nasimamisha uovu wote, nasimamisha mabaya yote, nasimamisha nguvu za giza, nasimamisha uharibifu wote, nasimamisha kila aina yote ya makwazo, nasimamisha kila gharika ambayo imepangwa juu yangu, nasimamisha kila hasara, nasimamisha kila sauti, nasimamisha kabisa kila uchawi juu yangu mimi, nasimamisha kabisa, naondoa harufu zote, naondoa misingi yote ya uovu, naiondoa kabisa kuanzia leo, naifuta ndani yangu, naifuta na nje yangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya familia yangu, kila ambacho kinatokea ndani ya nyumba yangu, kila ambacho kimenizunguka leo kianguke kabisa, kama Yeriko ilivyoanguka, nami naangusha kabisa Yeriko ya maisha yangu, naangusha kabisa mambo yote ya uovu, naiangusha yote, naiangusha yote, nayaweka chini kabisa, naiangusha kabisa, yateketee kwa moto, yasipate kibali, yasione nafasi tena. Ukuu wako Bwana ukatawale ndani yangu, ukuu wako Bwana Yesu utawale maisha yangu, nami nichomoke kule ambako nilikuwa natumikishwa mimi, niliitwa mtumwa, niliitwa mtu wa gerezani. Shetani aliniweka gerezani, alinipima na kuniweka, alinibeba kabisa kule. Leo nachomoka ndani, leo nachomoka gerezani, natoka mautini, natoka uovuni, natoka uharibifu, natoka kabisa vilivyokuwa vimepangwa, na vipindua kabisa, na vipindua kabisa nilivyoviona kwenye ndoto, napindua vyote, napindua mambo yote, napindua kila giza vilivyokuwa vinatembea, adui alivyokuwa anatembelea, vyote navifunga sasa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asante, maana imekuwa sasa nami naenda kuwa mpya, nimekuwa mpya sasa Bwana, nitasimama kwa ajili yako Baba, nitakutukuza mtakatifu, mtakatifu, na kuita e Bwana, naomba utambuzi tena, naomba nitambulike kwako, naomba nijulikane Bwana, nijulikane kwako, nionekane kwako, nisikike kwako. Chote kila ambacho kilikuwa kimejinua, kilikuwa kiko ndani yangu, yamkini kimejificha hata akionekani, ili kikatokee Baba, kilete uharibifu, vyote vikafutike, vyote vikaondoke Bwana. Nibaki na roho yako, nibaki na nguvu zako, nibaki na moto wako, nibaki na jina lako Bwana, nibaki na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakutukuza e Bwana, ninasema asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo, asante Baba wa mbinguni. Ninakutukuza Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu Mwokozi, ninakutukuza Jemedari, ninakutukuza Jehova Niko, ninakutukuza Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu Mwokozi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu Kristo, asante maana imekuwa nami nimeshinda sasa, maana hapana uchawi tena, hapana uganga tena, hapana nguvu za uovu itakazonishinda mimi. Mimi nitashinda, nitaweza kuinuka, nitasimama kwa jina Yesu Kristo, nitafanya makubwa kwa jina Yesu Kristo, nitainuka tena, nitainuka tena, nitatembea tena, nitafanya makubwa tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi, mimi nainuka tena, mimi natembea tena, hawatolala, hawatonilaza tena, bali nitatembea, bali nitainuka, nitafanikiwa mambo yangu yote, nitafanikiwa mambo yangu yote. Kila nitakachokianza nitakimaliza kwa jina Yesu Kristo. Kila ninachokiwaza kukifanya kwa ajili ya Bwana nitakifanya kwa jina Yesu, na kitafika mwisho. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nasema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi sasa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Amina. Mungu akulinde mtu wa Mungu, Mungu azidi kukuinua na kutamkia baraka na kutamkia uzima na ndoto zako njema zikatimizwe. Mungu akupe neema na akupe shuhuda ambazo hazijawahi kutokea katika maisha yako na kuinua mbele za Bwana. Mungu akuonekanie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu naomba na kuamini. Amina.